Akaenda Misri, akapokelewa kwenye nyumba moja ya Potifa, akakaa hapo. Potifa akamuona kuwa ni msimamizi, na alivyomuona ni msimamizi akamwambia utakuwa msimamizi wa mambo yangu yote. Akawa msimamizi wa mambo yake yote, kasoro yeye tu. Unaona kibali anachokipata. Alimiliki kwao kasoro baba yake tu, akamiliki kwenye nyumba ya Potifa kasoro Potifa tu na mke wake, na Mungu akamwinua hapo, na Potifa akampa koti nyingine. Akinini ni kibali cha kimungu kikamfanya Potifa ampe koti lingine la uongozi, akavaa koti lingine la uongozi, na mke wa Potifa akalitamani lile koti, akasema mbona huyu mtu anastahili kitu ambacho sioni kama anastahili. Na Biblia yangu inasema, na kwa siku akamlazimisha Yusufu alale naye, na Yusufu alipokataa kwa mara zote, naye akalivuta koti la pili la Yusufu, akapotoa koti. Hawakujua huyu mtu sio koti, ni neema ya kukubalika ambayo Mungu ameshamkubali toka akiwa tumboni. Akachukua koti la pili, lakini Yusufu akaendelea kushaini. Akatoka pale.